Serikali imeshaondoa tozo zaidi ya 154 zilizokuwa zimezagaa na kukwaza wawekezaji kupata uwekezaji maeneo mbalimbali. Na sasa tutaki kusikia mahali popote panaweka tozo zinazokwaza wawekezaji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakati tunasisitiza hili na tunatekeleza na kuhamasisha na kutoa wito kila siku kwenye vyombo vya habari, bado wachache hawaelewi. Mfano wa watu ambao hawajaelewa malengo ya serikali ni halmashauri ya wilaya ya Mtwara. Juzi tumepata mwekezaji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nisikilize vizuri. Tumepata mwekezaji ana nia njema na kuja kuwekeza Mtwara, na anataka apate eneo la Rudipe sijui lililoko Mbawala ili awekeze. Halmashauri mnamwandikia barua ngumu kabisa ya masharti ambayo yatamkatisha tamaa asirudi tena Mtwara kuja kuwekeza. Mnamtaka awalipe milioni 31 kwa ajili ya vikao vyenu, milioni 31,631,000 ili awalipe nyie mkae vikao. Kwa ajili ya nini? Ni usumbufu kwa mwekezaji. Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya upo hapa? Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ameenda wapi? Huyu mkurugenzi kaimu wake yupo? Kaimu upo? Anaitwa Maisha Selemani Mtipa. Ndio wewe Maisha Selemani Mtipa? Haya, njoo hapa jirani. Mkuu wa mkoa huyu, wewe ndio Maisha? Huyu atakukimbiza wawekezaji kwenye mkoa wako. Kazi yako leo hii ndio sio mafanikio kwa sababu ya huyu. Huyu anamwandikia mwekezaji mwenye kampuni inayoitwa MBR International Company Limited kwa barua yake ya tarehe 25, anamtaka mwekezaji huyu amlipe mkurugenzi huyu milioni 31,631,000 ili alipe kamati ya management ya halmashauri. Hivyo tuna kamati ya management ya halmashauri kwenye halmashauri. Awalipe milioni 1,995,000. Lakini pia alipe kamati ya kugawa ardhi ya wilaya milioni 2,270,000. Anataka pia mwekezaji huyo ailipe kamati ya uchumi na ujenzi na mazingira shilingi milioni 4,435,000. Anataka pia mwekezaji yule ailipe kamati ya fedha, utawala na mipango ya halmashauri milioni 5,141,000. Lakini pia wana huyu anataka alilipe baraza la madiwani shilingi milioni 17,790,000 ili wagawane tu. Huko ni kukwaza wawekezaji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, shughulika na huyu. Hayo sio maelekezo ya serikali. Hatuwezi kuwa unatoa maelekezo yako binafsi. Huyu ni mwekezaji anaomba ardhi. Mheshimiwa, umesema ardhi ipo. Sasa mbona unataka kumkwaza yule? Badala ya kumpa ardhi wanamtoza milioni 31,675,000 ili walipo madiwani milioni 17 kwa ajili ya kukaa kikao. Ili ilipo kamati ya fedha. Kamati ya fedha ni madiwani hao hao. Ili alipe kamati ya management. Hiyo kuna kamati ya management. Mimi ndio kwanza nasikia. Huu ni utaratibu wa wapi? Huku ni kukwaza uwekezaji mkoani Mtwara, lakini una send message mbaya kabisa. Huyu mtu anatoka Uarabuni, kasafiri kote huko mpaka hapa Tanzania. Anataka kuja Mtwara, amechagua eneo hili la Rudipe huko Mbawala huko. Wewe unamwekea masharti. Nani alikupa maelekezo? Haya, tuambie, nani alikupa maelekezo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hayo maelekezo yalikuwa ni baraza kusema, walikubaliana kusema
Wewe si mtaalamu. Kwa nini usiwaambie baraza maelekezo ya serikali sio hayo? Nenda, huna la kusema. Kwa mkoa shughulika na huyu. Na utakuwa mfano wa halmashauri za mkoa wa Mtwara na halmashauri zote nchini. Yeyote anayekwaza wawekezaji nchini tutamchukulia hatua kali. Yeyote anayekwaza uwekezaji nchini kwa kuwasumbua wawekezaji tutamshughulikia kabla hawajawasumbua wawekezaji. Serikali imetoa maelekezo, halmashauri fuateni maelekezo, toeni ardhi, mpimieni, alipe gharama za kiserikali za kupata ardhi, sio hizi za matakwa yenu.
Madiwani milioni 17 mgawane tu. Kamati ya fedha ya madiwani mpate na milioni 5. Maana yake ni nini? Hovyo tu. Usituharibie uwekezaji. Mtwara ni mahali sahihi pa kuwekeza, usituharibie. Tena na kaimu anafanya, yeye ni kaimu tu. Angekuwa mkurugenzi moto ungewaka, lakini huyu wake zaidi. Hiyo nakuachia wewe. Tunataka serikali, wito unaotolewa na serikali lazima utekelezwe. Kwa mkuu wa wilaya, kwenye wilaya yako ndio haya yanatokea. Ndugu washiriki, mkoa wa Mtwara unafungua fursa za uwekezaji. Na kama ambavyo mnafahamu, serikali imeendelea kutekeleza maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2015-2020 yenye lengo la kuwekeza sekta ya biashara, lakini hasa viwanda, ili kuchangia uchumi wa nchi kupitia mpango wa pili wa maendeleo, mipango ya maendeleo ya kuanzia mwaka 2015-16 mpaka 2021. Malengo haya nataka tuhakikishe kwamba tunafikia hatua ya maendeleo ya kiuchumi ndani ya nchi yetu, kwa kila mmoja kuwajibika ipasavyo. Ndugu washiriki, uimarishaji wa miundombinu wezeshi ya kiuchumi unahusisha sana utekelezaji wa miradi mikubwa. Wote mnajua kwamba serikali ili kurahisisha uwekezaji tumeamua kuwa na miradi mikubwa ambayo sasa inatekelezwa ili wawekezaji wote wafanye biashara zao katika mazingira rahisi, na ndio kwa sababu watu wanatoka Uarabuni kuja mpaka Mtwara. Moja, tumeimarisha usafiri pande zote, barabara, reli na usafiri wa maji. Wote mnajua tumejenga barabara zinazounganisha mikoa, tumeimarisha viwanja vya ndege na vingine tunaendelea kujenga, na Mtwara tunajenga kiwanja cha ndege. Tayari kuna bilioni 58 ziko hapa zinakamilisha uwanja. Lakini pia tumenunua ndege zenyewe zije zitue kwenye viwanja hivyo. Tunaimarisha upatikanaji wa umeme, tuna umeme wa kutosha na mwingine unatoka hapa hapa Mtwara, na miundombinu mingine ambayo tunaikamilisha sasa kitaifa ili kuwafanya wawekezaji waweze kujenga viwanda na kuwekeza kwa uzuri zaidi. Kwa upande wa mkoa wa Mtwara, kama ambavyo nimeeleza na ambavyo ameeleza mkuu wetu wa mkoa, amewakaribisha sana na tunazo fursa nyingi. Nirudie kidogo kwa kusema kwamba njoo Mtwara uwekeze. Ukitaka kuja kwa ndege tu Mtwara, uwanja tunaokarabati kwa milioni hizo nilizotaja, bilioni hizo, huwezi kukosa usafiri kuja hapa. Na tuna barabara ya lami inatoka pande zote, kutoka Dar es Salaam kupitia Lindi, kutoka Ruvuma kupitia Masasi Lindi, unafika Mtwara kwa muda mfupi. Hapa ni mahali sahihi pa kuwekeza kwa sababu usafiri ni rahisi wa ndege na barabara zake. Barabara za ndani hatuna shida. Wilaya hii sasa, mkoa huu unaunganisha wilaya zote. Tuna barabara hapa mpaka Masasi, wote mnaijua. Na tunajenga barabara kutoka Mtwara kupitia Nanyamba, Tandahimba, Mauta, Newala, Chiungutwa mpaka Masasi. Una uwezo kwenda Masasi kununua malighafi na kurudi hapa kwenye kiwanda chako katika mazingira rahisi. Kwa hiyo Mtwara ni mahali sahihi kwa kuwekeza kwa sababu usafiri wa ndani umejiimarisha pia. Tuna bandari kubwa, miongoni mwa bandari kubwa nchini, tatu kubwa nchini, Dar es Salaam, Mtwara na Tanga. Na sasa tunaongeza eneo jingine la bandari hapa Mtwara ili kuruhusu meli nyingi zaidi kuja Mtwara moja kwa moja. Kwa uwekezaji wako, kama utahitaji kuleta meli kubwa kutoka popote duniani, itatoka huko mpaka Mtwara moja kwa moja. Njoo uwekeze Mtwara, hakuna shida ya usafiri wa meli kwa ajili ya kuleta bidhaa zako. Ndugu wawekezaji, serikali inayo mipango sasa kujenga reli kama ambavyo tunajenga reli mpya ya reli ya kati SGR. Mpango wake baadaye ni kuja kujenga reli ya ukanda wa kusini ambayo ilikuwa inajulikana kwa Mtwara Corridor. Inatoka Mtwara inafika Songea, tunapeleka mpaka Liganga Mchuchuma, ambao tutakuwa tunaleta makaa ya mawe kutoka huko na chuma mpaka hapo bandarini. Kwa hiyo tutafungua njia za reli. Serikali tuko kwenye mpangilio mzuri, michoro ishachorwa, kila kitu kimepatikana, na tunaendelea kuzungumza na mabenki tupate fedha ya kutosha.
Ili tuanze kujenga reli hiyo ya kusini ambayo pia itakufanya wewe mwekezaji ufanye biashara yako hapa kwa mazingira rahisi.